Kuja Mtume Salama ndo kapotosha dini, kujiita kwamba ni Mtume Salama. Ushanielewa? Kaja kupotosha kama jamii, afu kaja ana itikadi kama ya kichawi. Sio binadamu kamili, kwa sababu ukimwangalia anabadilika mara bundi, mara binadamu, mara mtu. Ushanielewa?
Hivi karibuni ilizuka taharuki katika vyombo mbalimbali vya habari kwa taarifa iliyokuwa ikisambaa ya mwanamama aliyejitokeza na kujinadi kuwa ni Mtume Salama katika shehia ya Uholanzi, mtaa wa Kurasini. Leaders TV tumefunga safari mpaka katika mtaa huu kuzungumza na wananchi. Hapa wanaeleza historia fupi ya mwanamama huyu na namna tukio hili lilivyotokea mpaka kuhamishwa kwa mwanamama huyo aliyejinadi kuwa ni Mtume Salama.
Alishawahi kuja kwenye msikiti wetu huu hapa, na huyo aliyekuwa anamuita sahaba wake au aliomuweka kwenye nyumba yake ndio aliokuwa ni sahaba, lakini alikuwa ni mtu wetu wa msikitini hapa na ndio shehe aliyekuwa akitusomesha. Ikabidi akanambia kwamba mimi ni mlemavu wa macho, akanambia nataka nikupe dawa ya macho, nenda ukamuombe Mwenyezi Mungu atakachokuonesha utakuja nambia usiku. Asubuhi nikaenda usiku nikalala, nilipolala nikaona kanikabidhi maandishi ya Qur'ani shehe yule. Nikamwambia bwana mpaka sasa hivi mimi nimeona kwamba umenikabidhi maandishi ya Qur'ani na hapa kunaondoka. Akanambia kwamba mimi huwa naondoka na kwenda Dar es Salaam mara moja, baadaye narudi. Baada ya hapo ilikuwa ni mwezi 27, akamleta huyo mgeni wa kike aliyekuwa anajiita mtume. Akaja hapa saa 11, ilikuwa siku ya Ijumaa. Akasema sasa hivi tushachelewa saa 11 ya jioni, lakini kanyanyuka mimi msikitini. Kunyanyuka nikamwambia wakati anafutari hapa hapa muache atuambie alichonacho. Baadaye yule mwanamke akasema kachukuliwa kupanda mbinguni huko, kapandishwa mbinguni siku ya ilikuwa ni saa 5 ya mchana alivyotuambia. Ikabidi hapo mambo yakaanza kuvurugika, ikawa sote ikawa hatukuelewana tena, ikawa haiwezekani kwa sababu hakuna mtume wa kike. Ikiwa ni mtume wa kike wengetokea hao wa mwanzo waliokuwa wamesoma na ni watu wazuri sana, yeye ndo anajinadi tu kwamba ni mtume wa kike, lakini sisi hilo hatukulikubali. Na kwa hiyo kuanzia siku ile shehe wetu alihama kwenye msikiti, ikabidi hatukumuona tena. Lakini baadaye ikabidi akaendelea kuwa anamfuata fuata yule mtume wa kike. Baadaye akasema kwamba kashaachana naye, kwa hiyo inshallah yeye anataka kwamba tayari anarudi kwenye Uislamu kama kawaida. Lakini baadaye hatima yake kaenda kunchukua tena kamweka zaidi ya miezi 3 yumo ndani humo. Na yule mwanamke karudia kauli yake ile ile ya kwamba yeye ni mtume, kwamba kachaguliwa, akiulizwa kitabu chako kipi, asema yeye kitabu atakuja pewa baadaye. Sasa sijui kitabu gani atakachokuja pewa yeye, cha Kiswahili au kitabu gani? Sasa kwa kweli historia yangu ni hiyo ndogo, nafikiri inatosheleza. Nalolijua mie ni hilo. Kwa kweli shughuli alizo akizifanya alikuwa hatoki ndani, kwa sababu serikali ilimpiga marufuku hiyo mwanzo kwamba hapa asiingie, na ndiyo sababu ikawa anakaa ndani tu.
Sasa ndio kuna wanawe ndio akaanza kusema jamani, Mtume Salama yumo ndani. Mtume Salama yumo ndani, ehe. Sasa huyo Mtume Salama yumo ndani anafanya nini? Na ambaye kipindi cha nyuma alifika huyo Mtume Salama, alipofika tukaambiwa kuna Mtume Salama amefika. Tukatoka hapa kijiji kizima, watoto waume mpaka vijana na waume zetu na watoto migongoni, tukamuona huyo Mtume Salama. Tulipofika tunaambiwa huyo Mtume Salama yuko wapi, hafungui mikabo wala hatukumuona, ambaye alikuja kupotosha dini yetu hii ya Kiislamu. Tulipomsikia kwamba Mtume Salama amefika, mbona Mtume Salama haonekani? Akaondoka kipindi cha nyuma, aliporudi tena ndio juzi juzi kajificha ndani. Sasa aona huyo baba alipofikia ndio akaanza kusema humu ndani amekuja Mtume Salama. Katika jitihada tukuhangaika kufanya hivi, kufanya upelelezi, akaitwa sheha, tukaenda. Sisi tulipofika tu tukaambiwa kwamba Mtume Salama yumo ndani, ikapigwa ripoti kwa sheha, tukaenda humo ndani mwake ndo tukamkuta Mtume Salama yumo. Alikuwa akifanya kazi, alikuwa kama ni shetani, sio binadamu kamili. Kwa sababu kama binadamu kamili angekuwa anatoka ndani, na kama yeye kaja kutangaza dini, mbona anajificha ndani alafu anachukua buhuri, chetezo, anafukiza? Je, alikuwa na mashaka gani au alikuwa na matatizo au ni filmasoni katika ile jamii ya Kiislamu? Kwa sababu kwanza alipokuja Mtume Salama aliondoka hapa mtaani kwetu, matukio mengi hutokea, watoto wanakula unga, watoto wanavuta bangi, watoto hawaeleweki. Yani kama yule ndo alikuja kuatia sumu.
Watoto wa kiume hawaeleweki, hawasomeki, bangi, na watoto wa kike wanavaa nguo za mipasuo, hawafuati maadili ya sheria ya dini. Lakini mwanzo alipokuja Mtume Salama ndo kapotosha dini, kujiita kwamba ni Mtume Salama. Ushani.
Nchi imani zetu sisi Wazanzibari hususan hapa visiwani wingi ni Waislamu. Kwa maana hiyo na Qur'ani na maandishi mengine tayari ameshaeleza kwamba mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kitendo cha kujitokeza yeye na kusema yeye ni mtume alafu jinsia yake ni ya kike ni jambo kubwa la aibu na fedheha, hasa kwenye visiwa hivi vya Zanzibar. Na ndio maana wananchi wakashikwa na hasira kutaka aondoke ndani ya mtaa huu kwa hali yoyote. Wananchi, tukio la kurusha mawe sina uhakika, lakini kelele na nderemo za watu wa mtaa walipokusanyika kwamba atoke zilikuwepo. Hata sheha wa shehia naye alikuwepo kwamba atoke, lakini alijitahidi kuzuia vurumai la wananchi mpaka vikaja vyombo vya usalama kuja kumchukua na kumpeleka mahala husika. Wito wangu ni kwamba bado tuendelee kuwa na imani hasa katika dini yetu sisi ya Kiislamu. Kwa sasa tusiamini kauli yoyote ile kwamba mtu akijitokeza yeye ni mtume au yeye tukashushwa wahai na mambo mengine. Tujitahidi imani iendelee.
Si hayo tu, Leaders TV tumepata nafasi ya kuzungumza na sheha wa shehia hii, akaeleza utandu hadi ukoko na hatua alizozichukua mpaka kukamilika kwa tukio hili na kumuhamisha mwanamama huyo aliyejinadi kuwa ni Mtume Salama.
Kwa jina naitwa Ismail Juma Hassani, sheha wa shehia ya Uholanzi, wilaya ya Magharibi A. Kweli huyu mwanamke kweli alikuwepo kwenye shehia yangu na aliingia katika shehia kinyume na taratibu za wanazoingia wahamiaji katika shehia. Huyu mwanamke alitokea Tanzania bara akaja kwenye shehia yangu nyumba namba 841. Kwa hiyo pale baada ya kukaa pale, familia ya baba wa watoto wa mwenye nyumba, unaona, hawakuridhika kuishi pale yule mtume anayejiita Mtume Salama. Kwa hiyo alinipa taarifa mimi. Baada ya kunipa taarifa nilikwenda kwenye hiyo nyumba tukakaa pamoja tukazungumza, lakini mwafaka kupatikana. Mimi niliwapigia wakubwa zangu simu, DC wa wilaya. Kwa hiyo yeye alinipa maagizo kwamba niwapeleke wilayani tukakae pamoja tukazungumze, na niliwapeleka wilayani. Baada ya kufika wilayani tukakaa pamoja tukazungumza nao, na yule mwanamke alikiri kweli kwamba mimi mtume. Alioteshwa siku ya, hakutaja siku, alisema siku ni asubuhi ya saa 4 alioteshwa na Mungu kwamba yeye ni mtume. Kwa hiyo hawezi kuibadilisha hii kauli popote pale. Kwa hiyo yeye anajiita Mtume Salama. Kwa hiyo alifanya mahojiano na watu wa wilaya kwa kina kabisa, lakini maamuzi pale ya kupatikana, nikaambiwa mimi siku ya pili watakwenda kwa mufti ili apatikane maamuzi ya kuwepo yule mwanamke hapa Zanzibar au kuondoka. Na kweli siku ya Alhamisi nilipigwa simu na wakubwa zangu kwamba niende wilaya nikachukue barua, tayari mwafaka ushapatikana. Nilikwenda wilayani asubuhi, baada ya kuzichukua barua zina nakala sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo nikaja nazo katika shehia yangu, mimi mwenyewe nikiwa na nakala yangu moja, mwenye nyumba nakala yake moja, na anayejiita Mtume Salama nakala yake, na watoto wa baba mwenye nyumba nakala yao moja. Kwa hiyo nilipofika pale mimi niliwakabidhi hizo barua zao, na yangu nilipoisoma ambayo zimeandikwa katika barua zote, ilisema unapopata barua hii basi ufanye safari mara moja, uondoke Zanzibar mara moja. Kwa hiyo mimi niliwapa zile barua, nikaondoka zangu nikarudi nyumbani. Nilipokaa nyumbani majira ya saa 5 nilipigiwa simu na mjumbe wangu kwamba bwana, huku sasa hivi kuna tafrani kubwa sana kwenye hiyo nyumba ya huyo Mtume Salama, kwa sababu watoto wa baba mwenye nyumba, unaona, wanataka Mtume Salama aondoke sasa hivi. Kwa hiyo kuna mtafaruku mkubwa sana, watu wengi wanarusha mawe. Kwa hiyo sheha, njoo haraka sana. Na mimi kweli nilikimbilia na nilikuta kweli umati wa watu umejaa pale. Nilijitahidi kuwatuliza, lakini ilishindikana kwa sababu watu walikuwa wengi, lakini nilikuta waandishi wa habari nao washofika pale. No. Kwa hiyo katika kutuliza kwangu na kushindwa kwangu mimi, basi niliwapigia wakubwa zangu tena nikawaeleza ile hali ambayo imejitokeza kwa pale, unaona. Na wao nahisi wakapigia kituo cha polisi au walimpigia OCD. Unaona? Basi OCD akaleta gari ya polisi na kuweza kuituliza ile hasia iliyoko pale na kumchukua yule Mtume Salama na wafuasi wake kuwapeleka kituo cha polisi Mwera. Au kikubwa alichokisema kwamba kwanza hakuna mtume mwanamke.
Na huyu mtume anayejiita mtume katika kitongoji hicho cha Kurasini hawataki kumuona kwa sababu waliogopa kwamba wasije wakaharikishwa katika kijiji chao kutokea mtu ambaye anajiita mtume, na ndio maana ikitokea hiyo sitofahamu kubwa kwa jamii. Pale katika mahojiano makubwa wanasema kwamba ilikuwa wanazikri usiku au mchana na walikuwa na visomo tofauti tofauti pale ndani, lakini ilikuwa hawatoki nje. Pale kweli siku ile ya Alhamisi baada ya kuchukuliwa yule na mimi nikiwemo, niliondoka naye mpaka kituo cha polisi Mwera. Kule mimi nilifanyiwa mahojiano na polisi, na wakaja watoto wa baba mwenye nyumba wakafanya mahojiano na wale anayejiita Mtume Salama na wafuasi wake, nao walikuja kituo cha polisi Mwera, walikuwepo kituo cha polisi Mwera. Kwa hiyo baada ya kumaliza mahojiano niliwaacha pale pale kituoni, lakini nilivyosikia kwamba bado wako kituoni mpaka hivi.
Hivi ndivyo ambavyo tukio hili la mwanamke aliyejitokeza na kujinadi kuwa ni Mtume Salama lilivyoghadhabisha wananchi wa shehia ya Uholanzi, mtaa wa Kurasini, wilaya ya Magharibi A. Hizi ni ripoti za Leaders TV nikiripoti kutoka katika mtaa wa Kurasini. Mimi ni Mahir Saidi, Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.